Usitake kuniambia kwamba yule jirani ametufuata mpaka huku, maanake hii itakuwa ni maajabu.
Jirani wa wapi jamani? Huyo ni yule takataka Kidawa. Alikuwa amekuja hapa na kujidai eti analialia kama vile mtu ambaye anasikitika sana kwa ule upuuzi aliyoufanya. Anataka tuanze kumsamehe. Hana mahali pa kukaa kama nilivyokuambia. Wale wanaume zake wote aliokuwa anatembea nao wamemkataa. Kwa hiyo amekuja sehemu ambapo anajua kwamba atapokelewa hata akifanya upuuzi. Na mimi nimemrudisha huko huko, arudi kwao, kwa sababu mimi sina muda kabisa wa kuweza kupoteza hapa.
Kwa hiyo Kidawa kumbe yuko hapa karibu kabisa. Ina maana wameshamtoa yale mabandeji.
Anaonekana na randaranda tu huku mtaani. Ataenda wapi? Na watu wote anaotembea nao ni waume za watu. Wako na wake zao sasa hivi. Ni nani anakubali kabisa kuweza kumwacha mke wake eti kwa sababu ya aka kamburunje kadogo? Hapana, yuko na matakataka yake yote. Na lakini anatembea, ni mzima wa afya. Hata kama anatandaza miguu lakini anatembea. Atafute mahali pa kwenda. Kama hawezi kudeti na vijana wadogo, anakimbilia wazee. Sasa hii ndo madhara yake, na hii ndicho atakachokuwa anakivuna.
Maskini Kidawa ameyataka mwenyewe. Yote haya yanayomtokea ameyataka mwenyewe. Sasa hatuwezi kumpokea hapa. Unajua yule mwanamke anavyomtafuta, anaweza kuja kufanya chochote kibaya. Lakini wewe si ulisema una ndugu zenu huko kijijini? Kwa nini asiende kijijini? Akakae kijijini huko, angalau huko anaweza kujificha, akaondokana na hizi hazma ambazo zinazomtokea hapa mjini.
Huko kijijini kwenyewe unafikiri kwa kwenda mikono mitupu, unakaa siku ya kwanza wanakuchekea, siku ya pili watu wamebadilika, wanataka na wewe uweze kuleta sukari, uweze kuleta chumvi, uweze kuleta chochote. Kidawa hana chochote kile alichokuwa nacho, na mama yangu hakuwepo na nyumba wala hakuwepo na kitu chochote ambacho tunaweza kusema ni boma letu, sasa tunakwenda nyumbani kwetu. Hapana, Kidawa haya ameyataka mwenyewe. Anajua kabisa hali ya maisha ambayo tulikuwa nayo, na aliamua mwenyewe kujiingiza katika shida. Sasa tutamsaidiaje wakati mwenyewe ameshaamua kuingia katika shida? Siwezi kumsaidia chochote.
Lakini Flora, ni bora angeenda huko kuliko kurandaranda huko mjini. Watakuja kumuua bure hapa. Shauri yake, inabidi awe makini. Kiukweli mimi nimeshachoka kumsaidia, kwa sababu Kidawa huyu hawezi hata kubadilika hata kidogo. Leo atajidai kama vile mtu ambaye amekuelewa vizuri, kesho ubongo wake haufanyi kazi na wala hakumbuki hata kitu ambacho mlichokiongea.
Huyu kaka yako ni mpumbavu sana, hawezi kuja na kunitolea maneno machafu tu. Mimi nakupenda wewe na nimeshakwambia kwamba nakupenda wewe. Sasa kaka yako kuweza kunitolea hizo mambo ambazo anazonitolea mimi sipendezwi kabisa. Najua kwamba wewe ni mwanamke ambaye umenizidi umri, lakini kama tumependana mimi na wewe, na hebu tuachane kwanza na hayo. Kiukweli huko tumboni kuna njaa. Nilikuwa nimekuja niangalie mchongo fulani kama unaweza kunipatia chakula cha kuweza kula. Unajua jana usiku nimelala na njaa mimi.
Unajua wakati mwingine Faridi wala hata sikumizi akili. Wakati mwingine pombe inaweza ikawa imeingia katika mirija ya hasira. Na ndiyo maana wakati mwingine uwaga naongea hata vitu yeye mwenyewe haelewi. Hapo kwenye swala la njaa kidogo, namsubiri Kashata aweze kupika. Kisha nitabeba katika kontena niweze kukuletea uweze kulamba chochote. Sasa hujapika chochote, yani hata mayai hakuna. Hauna hata tukuku ambacho unafuga jamani, ukapata mayai ukala.
Wewe ulipokuja pale ulimuona kuku yoyote ambaye anarandaranda? Uliona kuku? Hakuna kuku yoyote. Na ndio maana mimi niko hapa. Hebu mwambie huyo Kashata apike haraka haraka bwana, uweze kuniletea chakula, kwa sababu tumboni kwangu bado kidogo minyoo itaanza kunitafuna na mimi mwenyewe niweze kuanguka barabarani. Njaa inaposhika, ikishika mahali pabaya, kiukweli moyo unaweweseka, machozi yanataka kutoka, akili yenyewe inauma.
Naelewa mpenzi, basi njaa itakuwa imekukamata tena, imekamata sehemu mbaya kweli. Ngoja basi mimi niweze kulishughulikia hilo, na nakuhakikishie nitaweza kumsisitiza akaweza kupika haraka. Si unajua yeye akipika hayo chakula chake ni anapika kwa malingo na huku kwa kuimbaimba. Itabidi niende pale nikaweze kumzugazuga ili niweze kupata iko kibakuli niweze kukuletea. Haya mpenzi wangu, we rudi nenda kapumzike, na baada ya kula lazima tule na chakula kingine.
Baba, si ulikuwa unaongea na mtu hapa? Yaani mimi nilikuwa nimechocherea marage huko. Nasikia baba ukiwa unaongea na mtu.
Kwa jinsi mwanamke unavyoonekana, unavyompenda huyo kipaukata, huyo kipaukata aliyekupausha ukawa kama vile mtu mwenye safura na minyoo, ukawa kama ni mtu ambaye umepigwa na kimbunga unataka kupepelea. Sasa hivi mke wangu amekutengeneza, umeanza kupendeza pale.
Naona sasa unataka kurudi kwa kule mahali ambapo ulikwenda kupauka. Badala utafute vijana wa maana. Watoto wangu wako huko mjini, wana vijana wa maana. Badala hata ufikirie namna ya kwenda mjini, umekaa hapo unahangaika na sauti ya kipaukata.
Baba, kumbe Kibaukata alikuwa hapa. Yaani Kibaukata hata kunisalimia hawezi. Yaani anafika hapa hata kunisalimia hawezi. Hakumbuki kabisa hata mimi nilikuwa nakaa naye. Kashata mwenye utamu wangu. Nilikuwa nakaa naye nampikia yule. Kuna siku hadi tumewahi kula majani, tukayapika kwa sababu tulikosa mboga ya kuweza kupika. Tuliomba kwa jirani maboga, tukaomba sijui manini. Kila siku tukawa tunaona aibu. Tukapika mboga, yani majani yale yanayokula ng'ombe.
Na ndio maana kichwani kwako hakuna akili. Kama ulikula majani kama ng'ombe, na sasa hivi usipoangalia vizuri ukafanya mchezo, utaenda kula majani kama ng'ombe, tena mang'ombe wengi. Na kwa taarifa yako tu nikwambie, kama ulikuwa hujui, unamwona huyu shangazi yako huyu ambaye amebeba kipaka, hawezi hata kukishusha hicho kipaka hapo chini kwa laana alizobeba. Huyo ni mke mwenzio, kama ulikuwa hujui. Na sasa hivi ndo anayemiliki huyo kipaukata. Sasa mnaweza kukusanyana mkalale na njaa vizuri.
Shoga yangu, huko mtu kapaniki. Yaani kutuona sisi wawili tu, yaani tumbo linamfukuta. Sijui kinachomfukuta ni kitu gani. Kama ni huyo mwanaume mwenyewe yuko naye, Meku yuko naye kila wakati. Sasa sijui kutuona sisi wawili shida ni nini. Usije ukaniharibia kazi shoga yangu. Hii kazi naitaka. Naitaka tena naitaka sana. Nikiwa sina kazi shangazi yangu ananiona vile kama vile kitimbwiri, sijui kitu gani, sijui kimbalamavi, sielewi.
Kiukweli tunachotakiwa ni kuharibu uhusiano. Tusiweze kukubali kabisa huu uhusiano uweze kuwepo. Tusijali. Na unatakiwa uwe makini sana. Kwa sababu mimi na wewe kibarua chetu kitakuwa kiko rehani. Tunachotakiwa ni kuuangusha uhusiano wao. Hauna maana kabisa. Mimi alinikuta na Meku. Lakini alipokuja aliweza kumwekea dawa Meku. Na Meku kwa sababu amefungwa, anaenda kwa mtu ambaye anafanana na dustbin. Ananiacha mimi. Hapana, ni lazima tuweze kumwokoa Meku.
Natumai shoga yangu nitakuwa nafanya kitu ambacho hakitakuja kuniletea madhara baadaye. Kwa sababu huko nilikotoka mimi jamani, mimi nimejaliwa mkosi, nimejaliwa laana jamani. Nilikuwa nafanya kazi mimi kama msaidizi wa nesi, naenda leta sindano, leta madawa, sijui leta kitu gani, mimi niko nakimbia kimbia. Umbea huu, umbea mdomo wangu jamani, mimi leo mimi yani nikiona kitu yani kufunga mdomo siwezi. Ropo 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 nikafukuzwa. Nimekaa nyumbani jamani, shangazi yangu mimi kanyanyasa. Nimekuja kutafuta kazi hii. Natumai haitaondoka tena katika mikono yangu.
Kiukweli mimi nakuhakikishia, kama utafanya kazi na mimi vizuri, kila kitu kitaenda sawa. Lakini kama utanisaliti, nakwambia tena moto utakuwakia. Mimi naelewa, lakini inabidi ufanye kazi na mimi sambamba. Chochote anachokwambia ni vyema ukaja ukakiwasilisha kwangu, kwa sababu details zozote anazokupa zitakuwa ni nzuri kuweza kuzitumia dhidi yake. Inabidi tumuondoe Casablanca kwa sababu wewe ulimleta, nikakwambia tuweze kufanya mafekenyo waweze kuondoka. Sasa ni wakati wa kwake yeye kuondoka na kumwacha Meku peke yake. Ha? Mkubwa wa maadui uko mjini na hatujui. Maisha kijijini yatakuwa yamekuchosha eh? Ah, na kwa kweli kipodozi kinaonekana kijijini kilikataa kabisa. Karibu tena mjini. Utakuwa umekuja kumuona baba? Umekuja kuzungumza na baba? Mbona unapigwa na butwa? Mimi niko hapa naongea na wewe. Mkubwa wa maadui, nikusalimie, utaitika? Ama ninyamaze tu? Usije ukakuja tu ukawa umekuja kuleta vita na mama yangu. Utafukuzwa.
Hebu nisikilize wewe samaki mdogo. Sina haja kabisa kuja kuanza kupigishana kelele na wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona baba yako. Wewe sasa hivi sio kitu ambacho kinaweza kikaniletea mimi madhara kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo tafadhali usije ukaja ukaanza kunisababishia matatizo nikaja kugombana na mume wangu kama ulivyofanya hapo awali. Na wala sijaja kwa ajili ya huyo mama yako. Ana umuhimu gani katika maisha yangu? Yeye sio chochote.
Sijakuzoea hivyo kubwa la maadui. Nimekuzoea uweze kutoa maneno, maneno ambayo yatanipausha, maneno yatakayonisafisha. Ndivyo nilivyokuzoea. Mama yangu hana umuhimu katika maisha yako wakati anafanya kazi ili nyinyi muweze kula na familia yako. Inabidi umpe hongera na umshike mkono, kwa sababu bila idea za mama yangu. Ah, nimesahau kubwa la maadui, kumbe shule ukwenda. Mawazo ya mama yangu hii kampuni kuna mahali ambapo ingelegea. Muulize dad. Alafu by the way, dad yuko na mgeni. Subiri kwanza mgeni atoke, ndipo uende ukaombe msamaha, kwa sababu unajua umekuja kwa ajili ya msamaha kulialia.
Nimeshakwambia sijaja hapa kwa ajili ya masuala ya kwako wewe na mama yako. Nimekuja hapa kwa ajili ya mume wangu, familia yangu. Wewe sio chochote katika maisha yangu. Hata kama mkiondoka mkachukua chochote au mkafanya chochote, hamnihusu. Na kama nimekuja kuomba msamaha, ni mimi nimekuja kumwomba msamaha mume wangu ambaye alinioa mimi. Mama yako aliolewa, Hawara akajileta kuja kufanya kazi mwenyewe. Sasa mimi nimpe hongera ya nini? Hebu kaa pembeni.
Hebu acha kutupigia kelele jamani. Hapa ni ofisini, sio nyumbani kwako. Na unanipigia kelele, mimi sio mfanyakazi wako wala mtoto wako. Mimi ni mfanyakazi wa Franklin Enterprise. Sijui kama unanielewa. Nitakutoa nje hata huyo mume wako ushindwe kuonana naye.
Makubwa. Hebu tufanye maisha. Mimi niko hapa namsubiri baba yako. Tafadhali nitakuomba uende na njia zako. Yaani unatapanya kitumbua changu, yani unakitumbua, umesha kitoboa toboa kitumbua. Alafu unataka kuleta hivi visichana vidogo. Umenibebesha mpaka na mimba, nimebeba na mimba, nahangaika na mtoto wako. Nakosa chakula. Yaani wewe huko tu unatambaza kitambi chako. Una kazi ya kuhangaika na vitoto vidogo tu. Alafu mimi nimekaa nateseka. Maga nimekaa yani hadi makalio yenyewe yameanza kuota sugu kwa kuweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Ndivyo ambavyo ulivyonioa, ulivyoniahidi. Ni mara ngapi nitakwambia kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye mimi niko naye? Unaniona niko na mwanamke mwingine hapa? Njoo nyumbani kwako. Wewe ndio hutaki, unazunguka kwa ndugu zangu kwenda kuonyesha kwamba mimi ni mbaya. Mimi sio mbaya. Nimekualika nikakuita, njoo nyumbani kwako. Njoo tuongee kama mke na mume. Ndio naweza nikawa nimefanya makosa, sikatai, nilishaomba msamaha. Lakini wewe ni mtu gani usielewa msamaha? Unafikiri hao kokote unakopita unakoambia kwamba mimi ni mbaya, mimi sijui nimefanya nini, watakusaidia chochote? Kwa hiyo kwa sababu umeomba msamaha, ulivyonitesa mimi na huyo mtoto wako, nilivyobeba huyo mtoto wako, hata chakula kwenyewe kulikuwa hakuna. Unaenda unabeba, unawapa malaya chakula, alafu mimi nateseka. Nakwambia tena, ninavyomwomba Mungu, ninavyopiga ile goti, ninavyolia na huyo Mungu, na hakika huyo Mungu atanisikia. Sasa hivi tena unasema unaomba msamaha na kutangaza kwa ndugu zako, na bado sijapiga mayowe. Naweza nikaenda mpaka kwenye maredio huko, nikaenda nikasema namna gani ulikuwa unaninyima chakula. Tena usinichezee kabisa. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Kichwa chako kinafanya kazi vizuri, ama huko kuna wadudu ambao wanakutekenya tekenya? Unaongea vitu ambavyo havipo. Sawa, sasa umeenda kusambaza kwa ndugu zangu wote. Naenda kwa hao ndugu zangu wakusaidie. Wachana na mimi niweze kuishi na hao ambao ninataka kuishi nao. Wewe si umeamua kuchukua mtoto wangu? Sijui hata huyo mtoto mwenyewe umempeleka sehemu gani. Ni sawa mama, wewe nenda, wachana na mimi niweze kukaa na kula maisha yangu vizuri. Angalia sasa namna unavyoongea. Yaani unaongea kama mtu mwenyewe vile anaweza kujibeba vizuri. Unaongea kama libaba la miraba minne. Mtu mwenyewe ni kama vile mrandambao vile. Sijui hata nilitokana na wapi na wewe. Na nywele zako zimekaa kama chapati ya kumimina. Halafu unakuja kuniletea hapa ujeuri. Unaniletea ujeuri. Sasa kwa taarifa yako, huyo mtoto nimeshampatia baba mwingine. Shemeji, habari ya kwako? Pole, natumai mama yangu anaendelea vizuri huko. Salama kabisa shemeji. Operation yetu imekuwa ni operation ya mafanikio, kwa sababu tunatarajia kama masaa 7 hivi mama yako ataamka tena, na tunatumai hiyo operation imeenda vizuri. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa. Masaa 7 anaweza kuamka tena, lakini hataweza kuongea. Itakugharimu usubiri mpaka kesho ili uweze kuongea naye. Kwa leo itabidi umwache apumzike, apate muda wa kutosha wa kupumzika. Shemeji, nakushukuru sana. Nakushukuru wewe pamoja na mke wako Ana, kwa sababu kama sio nyie, sijui kama mamangu leo angekuwa katika hali ambayo yuko nayo. Tungepata wapi pesa yote hiyo ya kuweza kufanya operation? Lakini nyinyi mmeweza kuingia nusu ya pesa mkatupatia. Kiukweli mimi nafurahi sana. Mimi na Mangi tunawashukuru sana sana, zaidi ya sana shemeji. Na nakuomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha kwa pale ambapo nilipokosea shemeji, katika moyo wako uweze kunisamehe. Mansun, tayari nilishakusamehe hata kabla kuniomba msamaha. Tayari nilishakusamehe.
Ninachotaka tu ni mama yako aweze kupata nafuu. Najua ni kwa kiasi gani ambavyo unamthamini na kumpenda mama yako, na hakuna kitu kikubwa kama zawadi ya kuwa na mama hapa duniani. Naelewa hilo. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Sisi tumekusaidia kwa moyo mweupe kabisa, kwa sababu wewe ni ndugu yake Ana, na licha ya kuwa ndugu yake Ana, lakini pia ni binadamu kama nilivyokuwa mimi. Asante sana shemeji, nashukuru tena, nashukuru sana.
Mama, najua kwamba unaogopa kuweza kuongea na dada Megan, lakini umeshamwambia kwamba akamchukua mtoto wake, afuatilie yule mtoto wake, ajue mtoto wake yuko wapi. Anamdanganya mume wake hana mtoto, wakati sote tunajua kwamba ana mtoto ambaye alimtelekeza. Ndio alimpata kinyume na matarajio yake, lakini ni mtoto wake, alibeba katika tumbo lake na alimleta katika hii dunia. Sijui kama yule mwenye kile kituo cha watoto yatima atakuwa anamkumbuka mahali alipo.
Lakini mwanangu, si nimeshakuambia tuachane na hayo mambo ya watu. Megan mwenyewe angekuwa anamtaka mtoto wake, angeenda kuhangaika na kwenda kumtafuta kule ambapo alipompeleka. Na hupaswi kuongea hilo hapa. Mume wake je, akija akikusikia, ama yule mtoto wake akija akikusikia, ama mtu yoyote, ujue nayo ukuta una masikio. Mwanangu, tutakwenda wapi? Tutaweka sura zetu wapi? Unajua Megan amekuwa ni msaada.
Mama, hata kama amekuwa ni msaada, lakini anawezaje kukaa katika jumba kubwa kama hili na maisha yote aliyokuwa nayo? Huyo mtoto wake hata hajui anakula nini, hajui anavaa nini, hajui yuko wapi. Mama, wewe unaona hii ni sawa kweli? Inabidi tumpiganie yule mtoto. Hatukuweza kumtunza kwa sababu ya hali yako, lakini sasa hizi sisi na Megan tumekuwa ni sawa na kitu kimoja. Wewe ni mzazi wake, unaweza kuongea naye. Unaogopa kwa sababu anakutunza? Ai, mama, acha kuficha maovu.
Mwanangu, hayo mambo ya watu nimeshakuambia achana nayo. Ikifika wakati sahihi wa yeye kuweza kumtafuta mtoto wake, atamtafuta. Ni mtoto wake mwanangu. Mimi siwezi kwenda kumwambia Megan eti Megan jinsi huyo mtoto alivyomfanya akapoteza kila kitu, na ndipo hasira yake ilipoanza hadi tukaanza kuchukiana. Leo hii mimi nikamwambia, mwanangu, mimi tayari naipenda amani niliyokuwa nayo.
Toka katika ofisi yangu kabla sijakupiga mpaka watu wa hii ofisi wakashangaa.